Usiwe mtu wa kupenda kumoppose mtu, yani kwamba aha, huyu unamsubiri tu amalize ni muattack. Don't do that. Kwa sababu kwanza ukianza kuweka tu hiyo mentality kichwani mwako, mara zote nimekuwa nikisema kwamba itakuondoa kwenye ule mstari wa kujua kwamba nini kinasemwa. Kwa sababu kwani mara ngapi mtu ambaye mara nyingi anajifanya anajua ataishia hapo hapo, hawezi kujua tena kitu chochote. The only way ya wewe kufahamu zaidi ni kuwa msikilizaji zaidi, au the only way ya wewe kufahamu zaidi ni wewe kujifanya mjinga. Ina maana wewe ukijifanya unajua zaidi, ina maana wewe ni kikombe ambacho kimeshajaa tayari, kina maji kimejaa. Kwa hiyo huyu amekuja na maji, unaona anawekea watu wengine, unaona ataniwekea nini mimi maji ninayo tayari, si ndio? Sasa wakati mwingine ili uweze kuelewa vizuri au uweze kupata kilicholetwa, inabidi umwage hayo maji yako. Unagundua, oho, kumbe jamaa amekuja na juice. Wow, that's awesome. Sasa wekana maji yako, watu wanapiga juice. Watu wanakuja tena kitu kingine, unaona unaendelea endelea na maji tu, kumbe wewe ndio unakunywa maji peke yako. Sasa hizi watu wanapiga kitu kingine. Baba alkasusu. Fikiria. So kuwa makini kwenye hiyo, kwa sababu pia ukipenda kuminterrupt speaker, yani ukaminterrupt speaker au unamjudge au unamuona hivi, kwanza utamuingizia hisia mbaya yeye anayezungumza, utamdistract, anaweza akashindwa kutoa message yake kwa usahihi aliyokuwa anaitoa, lakini pia itasababisha kwamba labda hata aanze kukuchukia, kwa sababu mtu anaanza amejipanga kueleza kitu na wewe unaonekana moja kwa moja kwamba umejipanga kumwattack. Anaona kuona kwamba labda umekuwa sio mwelewa, unamwattack tu bila sababu na unamkatisha, you're crushing him or her katikati ya sentensi zake anazojaribu kuzungumza. Kwa hiyo haiwezi kuisha vizuri, kwa sababu mwisho wa siku itazaa argument, inaweza kuleta mabishano ambayo hata ilikuwa haihitajiki. Wewe utakiwa usikilize vizuri mpaka mwisho, au sio? Alafu mwisho unakubaliana naye, kwa hiyo kwamba okay, kwa hiyo unasema kwamba hivi ndio hivi, si ndio? Kwa hiyo je, sasa swali lako unaweza ukalileta katika form kama unauliza, yani kwamba umemuelewa, ila sasa unauliza, unataka mtazamo wake yeye ukoje kuhusiana na hiki ambacho wewe huenda unakiamini kwamba huu sasa ndio ukweli wa jambo. Sawa sawa. Kwamba bana, kwa hiyo wewe unasema kwamba yani vesti inatakiwa ivaliwe kwa ndani, si ndio? Na vesti haiwezi kuvaliwa kwa nje. Mimi bro nimekuelewa vizuri sana. Lakini labda unaweza ukanieleza labda kwa nini labda wale wakina Michael Jordan kule wana mavesti yao makubwa wanayavaa juu ya pullover yani. Sasa ile vesti ambayo wamevaa kwa nje au ile sio vest? Achana hiyo bana.